Polisi wanamzuilia mwanamume wa miaka 46 katika kituo cha polisi cha Litein katika kaunti ya Kericho baada ya kumnajisi mtoto wa umri wa mwaka mmoja kutoka kijiji cha Chesingoro, eneo bunge la Bureti.
Mtoto huyu, mtazamaji, amelazwa katika hospitali ya kaunti ya Kericho kwa matibabu zaidi baada ya kuhamishwa kutoka hospitali ya kaunti ndogo ya Kapkatet.
Tumpate mwanahabari Frido Kachi na taarifa hiyo kwa kina.
Tukio hilo limeacha wakazi na hasira baada ya mtoto huyo kuachwa na majeraha mabaya. Alipelekwa katika hospitali ya Kapkatet na kuhamishwa hadi hospitali ya kaunti ya Kericho kwa matibabu zaidi ukiwemo upasuaji.
The child had a second perineal tear after being defiled and assaulted by a person who was well known to her. Repair of the tear was done in our theater. Admission done. The child is undergoing treatment and in a very stable condition.
Mama wa mtoto huyo alisema alimwona mshukiwa huyo akikimbia kutoka nyumbani kwake Alhamisi usiku kabla ya kumpata mwanawe akiwa uchi na kukosa kujitambua.
Mimi nataka haki ya mtoto kutoka sahi na sahi anaendelea na dawa. Nataka watu wanisaidie kabisa, mtoto ameumia.
Inadaiwa kuwa mshukiwa huyo hutekeleza vitendo vya maovu na kuwa huru baada ya mamake kuwashawishi maafisa wa polisi kumwachilia.
Huyu mjamaa akiachiliwa sasa, watu watakuja kuua, na serikali msipochukua hatua ile mzuri kwa huyu mjamaa, basi tutakuja kufanya summarize yetu hapa nyumbani.
Msimamizi wa idara ya dhulma ya kijinsia katika hospitali ya kaunti ya Kericho amesisitiza kuwa watawasilisha ripoti katika mahakama kuhakikisha mshukiwa anaadhibiwa ipasavyo.
We'll follow the matters with them to the court, whereby we'll present the documentation and ensure assistance is given to deliver justice.
Ripoti kutoka kwa kamanda wa polisi kutoka eneo la Bureti, Benedict Chirchir, alisema mshukiwa huyo atafikishwa mahakamani punde tu uchunguzi utakapokamilika. Frida Okachi, NTV.